Ahũrĩtwo ũcio rona ahũrĩtwo bara.
Kirai, aca, tigai kumĩra.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media mahala popote mlipo, hamjambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Yale ambayo yanatendeka Olkalou sio kura, bali ni vita. Let me tell you, ladies and gentlemen, William Ruto is trying to show Kenyans what he is going to use in 2027. But kipindi ambapo Wakenya wameamua, wameamua. Sasa serikali imerealize kwamba wanashindwa na humiliation ambayo wanapewa na DCP upande wa Olkalou, imebidi Murkomen, imebidi Omolo Raymond na William Ruto sasa kuleta wauaji, gunmen, imebidi kuleta goons. Sijui ni kipi ambacho kitatangazwa kutoka upande wa Olkalou, but I can tell you the situation is very bad. Mostly katika kituo cha kupiga kura cha AC Primary Polling Station. Hichi kituo ninaambiwa kwamba kiko na wapiga kura 4700, 4700 voters, na inaonekana kwamba serikali imerealize kwamba watakuwa humiliated mbaya sana. Sasa ninaambiwa Bwana Ezra, gunmen escorting goons to AC Primary Polling Station. This is the largest polling station in Olkalou with over 4,700 votes. Yaani nikwambie mtazamaji wangu, hii serikali imeamua kutumia wahuni, na nikikuwekea hii kanda, hawa sio eti kwamba wanaenda kuchunga kura, wanaenda kuharibu kura, wanaenda kuvuruga kura, and I think they have decided to use force to stuff what we call ballot papers. Watumie nguvu sasa, walete zile kura ambazo wameweza kusahihisha wao wenyewe. Kwanza kabisa pata taswira kamili.
Kirai na mũtikarie.
Ngai.
Ũyũ ũhoro wathira.
Twahũrwo. Twahũrwo.
Ũyũ wathira.
Twahũrwo. Wakamau.
Kĩu nĩ gĩathiĩ.
Mũtithiĩ.
Kirai.
Tũtithiĩ.
Twerwo nĩ gũka iroko nĩ gĩathiĩ.
Nĩ tũtithiĩ.
Ũcio akĩgũtha.
Tũtithiĩ Ngai.
Kirai, tiga.
Kira Wakamau.
Mararingĩra kũ? Kira we.
Ndũgathiĩ. Ũcio mũndũ wa media akĩhũrwo. Ndũrona ũrĩa ahũrĩtwo? Ũcio, ndũrona? Ndũrona ũrĩa ahũrĩtwo bara?
Kirai, aca, tigai kumĩra.
We ndũkahingũre ngari.
Inyuĩ ũrĩa mũraria.
Ene aya angĩ.
Ah, ndũcoke na mũciĩ. Tathi mũciĩ.
Ngai ma Ngai nĩ kĩaiywo ma. Cheki venye zinaingia.
Nĩ gĩathiĩ.
Ngai ma. Kira, kira, kira.
Ndakũra nĩ gĩathiĩ.
Kira.
You believe me or not? Na goons iria
Ũraingĩra njũa ngari ndũinũke.
Kira.
Rĩu nĩ waya.
Ndũinũke.
Ene ma.
Ndũingĩra harĩa.
Nĩ waya arĩa mũkwĩragwo.
Ĩni. Nĩ nene mũno, nĩ nene mũno. Ndũmenye harĩa ũgũthiĩ.
Kira.
Ngai wa Kamau tũtingĩre handũ.
Mũthũi, ingĩra Wakamau ingĩrĩra ũguo, umĩra ũguo ihenya.
Haya.
Ĩyo yakwa jamaa.
Tiga kũthiĩ.
Ĩhĩ.
Rũgama hau, tiga gũthiĩ.
Wathiĩ Tũkũgũthwo.
Ũrathiĩ kũ?
Aca, Ngai nĩ tũthiĩ.
Aca.
Ini ũyũ ũngĩhingũra mũrango ũcio nĩ ũkwĩmenya.
Nĩ ũyũ.
Nĩ tũthiĩ.
Wĩ ngari thĩinĩ ũragũthwo ini mahiga nĩ manjia gũikio.
Nĩ tũthiĩ.
Kira, kirai.
Nĩkĩ ndũhorere?
Ona, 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 ona.
Nĩ gwathera.
Nĩ tũthiĩ.
Nyamaza, nyamazeni.
Wona nĩ gwathera.
Nĩciaiywo.
Nĩ gĩathiĩ.
Nĩkĩiywo.
Nĩ gĩathiĩ. Ndĩramwĩrire atĩa?
Mwana wakwa nĩ njua Ngai.
Ine, twaingatwo ithuothe.
Ithuothe.
Nĩciaiywo.
Arabu.
Nĩ tũthiĩ.
Ndĩramũheire ũhoro.
Ngai. Tũtithiĩ, tũtithiĩ.
Icio nguo ciria mũkwĩragwo.
Ngai mahiga. Ngai nĩ tũthiĩ.
Ah, nĩkĩ wa Kamau? Nyina wa Kamau ndũhorere ũrathiĩ kũhũrwo na mahiga. Ini ũrĩa nake arathiĩ kũ ndatige na maũndũ maingĩ.
Kaĩ ũyũ nake we no ũragwo raithi mũno.
Mwana wakwa. Mwana wakwa njua kari.
Ume haha ũkũrithia ngari kote kũhũrwo nginya rithathi nginya kĩ. Nĩwona nĩ gwathera?
Ah, ũhoro nĩ wathira.
Nĩ gwathera?
Kĩu nĩ gĩathiĩ.
Nĩ ndĩrakũheire ũhoro?
Kĩu nĩ gĩathiĩ.
Nĩ wacio rĩu.
Tũtigei maũndũ maingĩ.
Ah, nĩ gĩathiĩ.
Takira.
Mwana wakwa ena kũ?
Ĩ ici ciũkĩte, ici ciũkĩte.
Ici.
Nĩ tũthiĩ.
Kiraki. Ona hau ũrĩ ndũkaure tondũ wĩ ngari-inĩ na ndũngĩgũthwo.
Wĩna ma.
Ĩĩ, nĩkĩ we?
Ĩni, marenda arĩa menja. Ũyũ no ekũringwo, ũyũ no ekũringwo.
Nona, nona, ĩyo.
Ũyũ.
Ĩyo.
Rĩu mathiĩ kũma.
Ngai.
Ah, tũkũhũrĩrwo gũkũ. Ini, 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 ini.
Wakamau Ngai Karo. Ciana itikaume nyũmba nĩwaigua?
Aya nĩ mareka ũru nĩ ũndũ wa mahiga.
Ngai ma ciana cingĩre nyũmba.
Wapenzi watazamaji, Olkalou is a peaceful constituency, but serikali imeachia sasa gunmen nafasi kufukuza wananchi wasipige kura. Imagine wananchi walijitokeza kupiga kura, lakini cha kushangaza kwenye hiyo kanda wewe mwenyewe umeweza kuona gunmen people, wewe mwenyewe umeweza kuona wakikimbiza wananchi wasiende kupiga kura. Wameogopa kwamba hicho kiasi cha wananchi kikijitokeza itakuwa ni vigumu kwao kuweza kuiba. Kwa hivyo ni heri wavuruge uchaguzi huu, wananchi wengi wasijitokeze kuenda kupiga kura. They want to intimidate Kenyans. This is 2:42 when I'm making this video, 2:42 p.m. Lakini unaona kwenye hiyo kanda ambayo nimekuwekea, Olkalou imegeuzwa imekuwa Haiti, mahala ambapo polisi wanakimbizana na wananchi. Ladies and gentlemen, what is this? What is this? Is this our country? Kwa hivyo, does it mean that President Ruto and his government wameamua kutumia force ndiposa wajenge perception kwamba walimshinda Rigathi Gachagua? And let me tell you, imagine this is an impeached deputy president who is making the government to lose sleep, to lose appetite. Na imagine eti sio mtu mwenye yuko na pesa, sio mtu ambaye yuko madarakani, ni mtu ambaye yuko impeached. The way they address him, they address him as impeached deputy president who does not have anything. Kama Rigathi Gachagua hana any value, why are they using force? Does it mean that in our peaceful country Kenya, we elect leaders, we pay taxes ili waweze kuajiri gunmen kama hao? Uchaguzi ni kitu ambacho kinahitajika kuwa cha amani. Hata wewe utashangaa Olkalou, yale ambayo yametendeka pale ni tofauti sana na yale ambayo yametendeka kwenye maeneo bunge mengine kipindi cha uchaguzi mdogo. Yale ambayo yametendeka Olkalou hayakutendeka upande wa Kasipul, hayakutendeka upande wa Malava. Even though Malava palikuwepo na chaos, lakini hii imezidi. Yale ambayo yametendeka Olkalou hayakushuhudiwa upande wa Emurua Dikirr. Does it mean that lazima damu imwagwe, lazima watumie risasi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajitangaza washindi? Kama ni zoezi la wazi, kama ni zoezi la amani, mbona goons wanatumika hivi? Kama ulikuwa wewe ni mtu wa mlima, ulisikia jinsi ambavyo hao mama umeogopa sana. Ladies and gentlemen, haya ndiyo mazingira ambayo tunaelekea 2027, mahala ambapo serikali haitaki kushindwa. Uhuru Kenyatta aliaccept kushindwa upande wa Kiambu 2021, Kiambaa. Why can't William Ruto accept to be defeated in Olkalou? Anyway, I don't know what is your take.
But that is what they are going to do now in 2027. Have you seen what was it?